Congratulations for hat-trick. Congratulations for being top scorer of the league.
And MVP too.
Describe this season for you for two words, of course.
Thank you very much. I can say thank God. Thank to everyone, all the people, all the wananchi, my teammate, the staff, even the committee also, with the president, for this power, this confidence. So I'm really happy.
There is any pressure for today's game to score the goals?
No, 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 no. This is I say always, I trust my team, and then I believe always. So I'm very positive. Like every game I play, the more important for me is to win the game with my team and play well. So the goal, they are coming always when you play good. So for me, it's not chance, but my team also, everyone helped me to come and score the hat-trick. So this confidence, pressure now.
To the two season, you broke some record of Young Africans player. How do you feel?
I'm very happy because like player, always every day when you wake up, you want to do more than yesterday. So for me, it's something nice, but also when you break record, you must to continue. So I can say thank God again, and then I will try to give more than yesterday than today. So tomorrow is another day. I have to be better than today.
Aziz, your name is now on the top list of good performance. What more should you expect for the next season after the achievement of this season?
No, don't say my name. For me, it's all the team, because I can't play alone. That's why football is a 11 player. For me, it's everyone. It's every player, because these people help me. It's even the last goal, Clement give me gift. So it's not my name, the name for the team.
This is our last game, and you have got the hat trick. How do you explain it for the fans of Young Africans?
What I can say, I'm very happy first, and then like always I say, I play in my way. So I was not expecting to put hat-trick today, but I was focused to win the game.
You were on the race with Feisal Salum, always on other race there's one winner, and you are the winner. Do you have anything to tell your mate Feisal for this season and next season?
I hope to Feisal to come back again more strong, more than this season. And then I want to say congratulations also to Feisal, because for me, he's one of the best players in this country. And then I want him also to go far, to continue to be in the top.
Today's goal you dedicate to whom?
Jamani, swali la mwisho eh?
To everyone, all the people in Africa and Tanzania, for all the wananchi people, for my teammates.
Last word in Swahili for wananchi.
Asante sana, wananchi.
Asanteni sana, asanteni.
Thank you.
Mtoto ikifika saa 4 tu lazima ataanza kubugia tu usingizi. Keke, keke. Kwa hiyo tumwambie mwanaume lazima aonekane mwanaume na mtoto lazima aonekane mtoto siku zote. Ngozi ya kitimoto haiwezi kuwamba ngoma hata siku moja. Kwa hiyo tulimwambia Feisal, mziki huu utauweza au unaweza kuning'inia kwenye, unajua lile bomba la kuning'inia lile linahitaji mwanaume aliokuwa strong. Sasa mtoto yule amejaribu kuning'inia kwenye bomba, mwisho wa siku amepakachuka, amedondoka chini. Kwa hiyo tumwambie Ligi Kuu Tanzania Bara kanyanyua Yanga, kocha bora Yanga, mchezaji bora Yanga, nini kiatu cha Golden Leaf Aziz Ki. Yule mwamba na mimi mwenyewe ningeshangaa jamani, anakosaje kiatu jamani? Asiyemjua Azizki ni nani? Wewe ukitaka kumjua Azizki ni nani kamuulize Manula. Mpaka leo nyonga zijarudi sawa. Sasa afu mtu anakuja anakwambia anataka kushindana na Feisal. Eti anataka kushindana na Aziz Ki.
Alafu nasikia mashaka. Alafu hapo hapo yani kwa huyo Manula. Yani mpaka kaona mpira haumfai kaamua kufungua maduka ya kuuza nguo.
Unaona kazi hiyo sasa. Kwa tuambie bwana, alopanda bange atavuna bange, alopanda mchicha atavuna mchicha, na alopanda hewa atavuna hewa. Mtoto wa Mudi kavuna hewa. Sasa mimi nilikuwa namshangaa mtoto wa Mudi anavyosema anataka sijui kombe. Nikawa najiuliza mtoto wenyewe huyu hata nafasi ya pili yenyewe inamshinda. Alafu anasema anataka kombe, kombe gani kwanza? Kombe la uji. Kwa tuambie watoto wa Mudi, Sasa malipo hapa hapa nakwambia usitukane mamba kabla hujavuka mto. Sasa walikuwa wanatucheka mwaka majuzi tu hapa. Nyie jamani, nyie mashahidi jamani eh. Tulikuwa tunashiriki kombe la shirikisho watoto Mudi hao. Walikuwa wanasema sisi tunashiriki kwenye michuano kombe la Luza, wanasema michuano watu waliofeli. Sasa mtoto mtu mwambie kwenye ligi kuu kafeli na kwenye nafasi ya pili kafeli, na ndio maana kaenda kudondokea kombe la Luza. Tunawarudishia sasa, ombeni. Walitugea vikombe na warudishia chai kwamba amekwenda kudondokea kwenye michuano ile watu waliofeli, na ni kweli kafeli. Kwamba kakosa kombe kafeli na nani kwenye michuano ya klabu bingwa kafeli. Kwa hiyo ukiniuliza Azam na mtoto wa Mudi nani ana kikosi bora, nakwambia Azam. Ukiniuliza kwa nakwambia alokamata nafasi ya pili huyo ndo ana kikosi bora. Tuambie wale tatu na pili. Azam alisema mimi nataka niendelee kuitwa pili mwanzo mwisho. Mtoto wa Mudi unaambia yupo kama mashine ya kusaga, jina la tatu limemnogea pale. Kwa hiyo amekwenda kumaliza msimu 2023-24 anaitwa tatu mwanzo mwisho. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi tukutane msimu ujao. Lakini vidume sisi wakati watoto wanaenda kulala, sisi michuano tujamaliza ujue. Ligi kuu tushamaliza sisi, tushachukua ligi, tushachukua, tushafanya parade, tushakula supu. Sasa kuna mchuano huu wa nini wanaita kombe la shirikisho CRDB. Kwa hiyo tarehe 2 vidume sisi tunavuka, watoto tunawacha Dar es Salaam waendelee. Wacha hapa hapa tunawacha watoto huku. Sisi vidume tunavuka. Sasa kwa sababu ile parade tulifanyaga na gari na helicopter chopa ile. Sasa ile tukibeba ile ndoo ya kule Zanzibar kule, tunapiga mbizi kutoka Zanzibar mpaka tunafika Dar es Salaam. Hiyo inaitwa parade ya kwenye maji.
Kwanza kitu kimoja Utopolo, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza wale wamejifelisha wenyewe.
Ndio.
Wale walikuwa na dua mbili.
Ndio.
Walikuwa wanasema kwamba tunataka nafasi ya pili, alafu tunataka Faisal achukue kiatu. Sasa ina maana hapo ndo alipofeli. Wewe huwezi ukaomba dua mbili kwa wakati mmoja na ukapokea na Mwenyezi Mungu. Ila sisi tukasema hivi kwa sababu tumeomba dua tukapata ubingwa, ndio maana malaika tukapelekea kombe kule na wafurahi.
Ndio.
Washangilie waseme kwamba kweli waliokuwa wanatuomba wamerudisha maombi yao.
Kabisa.
Kwa hiyo tukasema kwamba na tena hivi Azizki lazima atachukua kiatu. Kwa malaika tuliowapelekea kombe wakasema Yanga mmebarikiwa, Yanga mmetakasika, Yanga kila kitu. Kwa hiyo na kiatu na chenyewe mtapiga paredi kutoka kwa Azam huko mpaka Jangwani. Kwa hiyo sasa hivi inatakuwa kwamba tuwai kwa sababu paredi natuacha ili tuweze kuna
Chacha Chichi wa Makonde Chale twachemaje? Si Chichi Chimakonde Chale twachemaje? Chimba kachimba.
Kachimba.
Chimba Chimba
Kachimba.
Kachimba.
Hafu Feichali. Feichali.
Chali.
Feichali.
Chali.
Lakini haki ya Mungu niwaambie kitu. Mimi hakuna mtu ambaye namkubali na naona ni Young Africans. Ujue sisi sote hapa ni Yanga. Lakini kuna mtu ambaye ujue kwenye maisha unaweza kukaa ukasema hivi kweli huyu ni Yanga mwenzetu au sio Yanga? Lakini sasa mimi hamna kitu ambacho kimekuja kunidhihirishia kama juzi. Mimi namuombea Mungu Harmonize mambo yake yazidi kwenda juu, kwa sababu juzi kwenye sherehe amesema Kiingereza kile Azizki you will score 3 goals.
ndio
Mmeona mjaona?
Tumeona.
Mmeona mjaona?
Tumeona.
Kwa nini mtu kama Konde Boy tusimuombee Mungu amjalie heri na maisha marefu na anavyozidi kufanya afanye vizuri?
Na ndo maana katika maisha
leo tumefanya vizuri Tanzania Prison, tumewapiga vizuri, tumewahenyesha na walikuwa wanajua kwamba wanaleta yale magari yao, wakajua sisi labda wananchi ndio watatupakia, mama yangu wamepakiliwa wenyewe.
Alafu leo kwanza kumbukeni kwanza leo tumemlipia mali wetu na tumemlipia deni ujue. Alidundwaga Morogoro mtoto wa Mudi. Sisi anapoteleza ule mtoto kazi yetu ni kwenda kuweka level. Unakumbuka alidundwaga na kina Mbangula, wanasema Mbangula ni koplo, lakini kumbukeni huku Yanga kuna mtu anaitwa Jeshi. Kwa hiyo amekwenda kukutana na mili jeshi mkuu AK Top Manyota. Wacha tumgaragaze. Sisi wananchi tunaga mbambamba, tuna jeshi zito MP. Kaenda kukutana na mwanajeshi. Kwa hiyo sisi Yanga tumemlipia mtoto wa Mudi, sisikitike sana.
Mzee Utopolo, Alikamwe leo amesema kwamba kesho kombe la ubingwa 2023-24 litaenda kupandishwa juu ya mlima Kilimanjaro saa 6 mchana. Bado sherehe za ubingwa zinaendelea. Zinaendelea hiyo? Ikiwa Simba wao mwanzo wa msimu walipeleka kibegi
Unaona tofauti sasa? Yaani mtu kapeleka kibegi, unajua kibegi kina aina nyingi. Unaweza kukuta ni msafiri, lakini mtu anapopeleka kombe inajulisha kabisa hata mlima,
au unaweza kukuta mtolo.
Hata unaweza kukuta hata mtolo. Lakini mtu anapopeleka kombe, yani kwanza unazungumza Kiingereza unasema champion. Hata ule mlima Kilimanjaro wenyewe utashukuru, anasema kwamba amekuja champion 2023 na anaenda kushiriki.
Klabu bingwa kilali. Lakini mtu unapeleka begi, hata begi, hata mimi mwenyewe begi naweza nikaondoka nalo, naweza nikaweka nguo mle.
Kwa sababu hakuna mtalii ambaye anapanda bila begi.
Kweli kabisa. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi na jinsi walivyo na yule mnyama, unaweza kukuta wameenda kutalii tu kule. Lakini sasa imedhihirishia sasa kwamba yule mtalii aliyoenda kutalii sasa kafeli. Unajua unaweza ukatalii ukaenda mlimani ukafeli. Yaani hata kileleni kule unaweza usifike, kwa sababu nakumbuka hata wanapopandisha kile kibegi walifika nusu ya mlima akashindwa, akamtafuta mwana masungu anaenda kupanda ule mlima akapandisha kile. Sasa tujui mle ndani ya kibegi kulikuwa kuna nini? Alikuwa anakimbia Dar es Salaam kumkimbia Yanga. Unajua kubwa aina nyingi kukimbia Dar es Salaam. Unaona hata juzi juzi alivyokimbia mechi amekimbizia Arusha kule. Kwa hiyo kuna kukimbia aina nyingi. Kwa hiyo sasa mimi na Mungu Alikamwe kwamba tunapeleka lile kombe kule mlimani, naenda kukaa pale. Baada hapo tunalirudisha, tunaenda kanalo Zanzibar. Tunaenda tunalichukua lile kule, tunaunganisha makombe yote mawili. Tunapiga mbizi kutoka Zanzibar tunarudi Dar es Salaam. Yanga ni hatari. Sisi tunatisha kama upupu. Na mchana niliongea na wewe kwamba kila kitu lazima tukinyanyue. Kama unavyoona sasa hivi na kiatu cha Feitoto. Kwa hiyo Feitoto nimemtafuta humo ndani humo nimemkosa sasa. Jamani, kiatu cha Feitoto. Unajua Feitoto kwenye ligi tulikuwa wote kavuja jasho ule. Sasa kwa sababu na yeye alikuwa anatafuta kiatu kama hiki, sema hapa nimekosa socks, nitaenda kumnunulia socks hapa. Sasa nimewatafuta viongozi wa Azam humu ndani nimewakosa. Sasa najua tarehe 2 tunakwenda kukutana naye, kwa tunaenda kumuuliza pointi 3 alizibebaje Benjamin Mkapa. Sasa wakati tunamuuliza zile pointi 3 alizibebaje Benjamin Mkapa, na mkabidhi na kiatu. Kavuja kijana kavuja na mkapishana na gari la mshahara jamani. Alafu angalia kina Mzize amevaa medali jamani. Feitoto kavaa medali yoyote jamani?
Mtoto mdogo
Kavaa nini?
Medali za Caf. Hajavaa.
Medali za ligi kuu, huu
msimu alivaa tu msimu mmoja.
Mmoja.
Ule msimu wa lile kombe la kwanza NBC ya kwanza kabisa.
Ili
hawezi. Hata la msimu uliopita hajavaa.
Hadi msimu. Kwa misimu
ila msimu ule uliopita tulichukua medali tukasema tunampelekea kwa waliko kwa sababu alikuwa ni mmoja wa washiriki. Kwa hiyo tukachukua medali tukampelekea, tukasema sasa atake asitake atachukua, hata sipotaka tutarudi nao kwa sababu watu wapo wengi wa kuvaa medali. Wanasema tutampelekea hata mzee wa Utopola au mzee wa Shuka watavaa medali ya Afrika.
Shuka, ulitabiri kabla mchezo huu kwamba Azizki leo ataenda kutia goli 3 na hicho kitu ambacho kimetokea. Lakini pia tulipiga story na mzee wa Topolo na alizungumza kitu hiko huko. Nini ambacho mmekiona na mnawaambiaje uongozi kuhusu Stephane Aziz Ki ambaye tetesi zinakuwa kubwa sana kwamba anaweza kaondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza kitu kimoja, sisi mashabiki tulikaa kwa pamoja tukashirikiana. Baada ya kuchukua ubingwa, mashabiki wanachama tulikaa kwa pamoja tukajadili, jamani, Feitoto anatakiwa anataka kuleta ujanja ujanja. Huyu mtu naona kwamba anataka kujiona kwamba yeye ni superstar. Tukasema sasa tukae jambo, tuweke jambo hili mmoja, sisi wanachama tushikamane. Tukisha shikamana, alafu zenu tutafanyie tumfanyie nani Azizki achukue kiatu. Tukasema sasa basi jambo linafanyaje linawezekana. Ndio maana mwanzo nikakwambia hivi, nikasema yani Azizki leo anafunga goli 3, anakuwa na goli 21. Kwanza atafunga 2 za haraka haraka, awe na goli 20, alafu aanze kutafuta goli la 3. Baada ya hapo sasa ndio tuanze kumwangalia yeye inakuwaje. Baada ya hapo tunaangalia kwamba magoli tunafunga mangapi. Lakini kwamba ni tunauomba uongozi. Mimi kwanza tetesi za kuondoka Azizki mimi naona niziweke pembeni, kwa sababu mimi na imani kwamba Azizki hawezi kuondoka. Ujue unapopata furaha inabidi uendeleze furaha, kwa sababu kuna mtu alipataga furaha akataka akashindwa kuiendeleza furaha, sasa hivi huko alikoenda anaanyanya anaanza kusema kwamba Yanga wamemloga. Kwa hiyo Azizki hataki skendo hizo, hataki kupishana na gari la mshahara. Na kwanza mwenyewe akatamka kasema hivi, sitaki kuondoka Yanga sijaleta kikombe cha Afrika hapa. Kwa ni maana kwamba ni mtu ambaye amezamilia kusema kwamba naipenda Yanga kutoka moyoni. Siipendi Yanga. Alafu na sasa kitu kingine nilikwambia leo nitazilishia kwamba wanaoipenda Yanga ni wakina nani na wanaopenda mpira ni wakina nani. Kwa hiyo leo nimezilishia kwamba mashabiki ni wakina nani na wanaopenda Yanga ni wakina nani. Na imani nasema kwamba kitu kimoja, nenda kwa uongozi wa Yanga na imani utaangalia utasikiliza kwamba Feitoto akiona kwamba kule kumeshindikanika aje atubu waombe msamaha. Sisi wana Yanga sisi ni watu wakarimu. Ni wakarimu sana. Ni waungwana. Kwa hiyo tunasema kwamba bado tunamkaribisha kama anaona kwamba kule furaha hana. Angekuwepo huku ikiatu kingekuwa chake, lakini kwa sababu alimtukana mamba kabla hajavuka mto, tukasema kwamba sasa liwalo na liwe, wewe huwezi kupata furaha mpaka Yanga awe bingwa mara 30.
Na wakati tunafanya sherehe nikudhihirishie hili, wakati tunafanya sherehe na hisi Azizki aliitwa na Harmonize Konde Boy. Uongo Tembo. Aliulizwa vipi, nasikia kuna tatizo nataka kuondoka, Azizki akaonyesha hivi. Ina maana kala kandarasi ya miaka 2 na jeshi yao yao, na yeye aliulizwa bwana, nasikia unataka kuondoka, naye alionyesha vidole vitatu kwamba kandarasi anao ya miaka 3. Kwa hiyo waogope matapeli hawa watu bado wapo sana. Turudie tena, bado wapo sana.
Amina, amina.
Sio na hii nastopisha.
Bora tuenze.
Yeah.